9, si ndio? Na yeye tunamuita ni mwekezaji, sawa?
Ambaye hajakamilika kuwa mwekezaji wa Simba, lakini jemedari, au mimi ndo niko nyuma na matukio?
Ni juzi tu yeye amesema timu amenunua.
Amenunua.
Ni juzi tu. Yaani yeye anatoka
Na ni juzi alikuja mwenyekiti wa Simba akatofautisha kauli akasema
sawa siku mbili kabla ya game kubwa ya Simba kwenda kucheza na wale Joane, anaibuka Mohamed na video yake amenunua timu, inatengeneza controversy kwamba Simba kumbe imeuzwa tena, nimenunua timu miaka 5 iliyopita, si ndio?
John
Na mimi niliwahi kusoma kwenye gazeti la mtandaoni Mohamed akisema amenunua, anamiliki klabu, sawa. Lakini hebu tuone kwenye uhalisia, kwa nini hajanunua wakati yeye ndio majority share holder?
share holder.
Hakuna mtu mwingine yeyote kwenye zile hisa 51 zilizobaki ambaye atamfikia yeye. Na zile 49 zilipaswa kuwa pia kwa watu watatu, lakini kachukua yeye peke yake.
Yeah.
Umeelewa vizuri? Hakuna mtu mwingine ambaye atafika walau 20%. Yeye kwa hiyo anamiliki timu kwa sababu ndio mwenye maamuzi makubwa.
Sawa. Alafu hii tunairudia, tunarudisha vitu ambavyo tayari tulishaweka kuzungumza.
Yeye ndiye anayemtoa mpaka mwenyekiti wa bodi, anamtoa yeye. Sasa kwa nini amiliki timu?
Sawa, jemedari, twende kule kwenye hoja ya msingi.
Yeye anamiliki timu, sio?
Sawa.
Lakini wewe timu unaoimiliki inapitia wakati mgumu, na wewe unakuwa sehemu ya kuipitisha timu kwenye wakati mgumu. Unakumbuka kilichotokea wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano yuko pale kiwanjani, akawashutumu watu, kamshutumu mwenyekiti na mwenyekiti wa bodi aliyemteua. Kisa mtoto wake eti hakuingia kiwanjani. Sio hakuingia, kaingia na kaptula. Anatengeneza huku nje makelele kwa hawa watu. Sasa watu wanamwamini tajiri, ujue. Wewe hata mimi na wewe tukizungumza hapa, yeye tajiri akija kusema watu tuchukua upande wa tajiri. Sawa? Walivyokwenda ikatengeneza ikatokea hapo kati timu inafanya vibaya. Watu hapo wanataka kufa na kina Mangungu na Try Again.
Na try again ndio.
I try again.
You see? Na ndio ikawa timu ikifungwa kina Mangungu na Try Again. Ikishinda yeye anaibuka somewhere, anakuja na bana nitatoa milioni 500. Watu wanasema tajiri si huyo, hela anatoa. Lakini nenda ndani ya Simba, wana struggle kuendesha timu, pesa haitoki.
Yes.
You see?
Haya, timu haina pesa.
Pesa haitoki. Na tunakuja hapa kwenye nimetoa hela ya usajili bilioni 2, si ndio? Lakini Simba katika hela ambao walipewa ya bilioni 20 wanapata milioni 200 kwa mwezi.
135. 135.
Kwa mwezi.
Yes.
Mimi na taarifa ya milioni 200 ambayo ukiifanya mara mwaka unapata 2.4 bilioni 24, si ndio? Sasa hizi ukija kusema umezitoa wakati wewe ndo signatory kule, maana yake unachotupa unatupa hela yetu.
Mm.
Unaelewa?
Na
Yani hela inatoka mfuko mmoja inaingia mfuko wa pili.
Unatupa hela yetu. Wewe mchango wako nini kwenye hili?
Yeah, na ameshasema, sikiza Jemedari, tutamalizia, ameshasema kwamba alisema kipindi ambacho kinaelekea transformation ni kipindi ambacho atasaidia kwenye kila kitu, kwenye issue za usajili na nini na kila kitu, ambapo hayupo
He's not doing.
Fine. Na kulikuwa kuna haja gani ya
Simba inamtaka yeye hayupo.
haji.
kusema niseme nisiseme? Kama kuna jambo ungesema tu.
Alafu tu tunaenda tu kusema kwamba mimi namiliki.